Ni Grifo hapa. Sasa mi ni yule mwenye nilipigwa maandamano. Na nishapona. Sasa nimekuja kuambia sasa repercussions za maandamano. Na bado ziko bado na advantages, but kwanza acha kwanza tuanzie na repercussions. Repercussions ni kama zile zenye mliona pale, unaweza ibiwa, unapigwa because pale watu wenye wanaingia si wazuri, unaona? Ni watu wamepewa contract wafanye kazi yako. So naweza ambiwa pale watu, especially madem, usiende maandamano, usiwahi patikana maandamano because kama girl child it's very dangerous. Machokora wako huko, walikuwa na dara, wanafanya tu kila kitu, yani mpaka wa make sure wamekuibia. So kuna hao wezi au machokora, and then kuna looters, alafu kuna goons. So hao ni the three dangerous groups zenye ziko huko. Na sasa hiyo ingine ni obviously mapolisi, but sasa advantages, kuna wale sasa wanaenda si kama waandamanaji, wanaenda kama looters. Bado kama wewe uko hiyo kitengo, naweza tu kusihi uendelee na kwenda juu wewe unajua unakulia hapo, siwezi kukuambia usiende juu sasa wewe utalala njaa. So
Sinasikia kuna risasi ya mguu.
ndo sasa nasema sasa hii sasa ukienda hata sasa ni kama hata wangesema ya mguu. Ruto ingekuwa ni mimi ningesema ukiibia mtu umepatikana kwa supermarket, risasi ni ya kichwa.
Eh,
Ama ya kifua.
eh.
Ya magoti hapana.
Kwa hiyo una support risasi.
Hiyo nayo risasi nayo na support fully.
Eh,
Kwa wale wenye umeingia maandamano especially kudestroy, mi hapo kwa risasi nayo na support.
eh. Waongeze.
Actually hapo kwanza ikiweza unafaa unapigwa, unalemazwa ama unakufa.
Eh.
So kama umeingia kuloot na kuibiana, hapo nayo siwezi kukutetea.
Mm, mm,
But kama umeingia na bendera yako safi, umeingia pale kama mwandamanaji, naweza kukwambia tu ushikilie hiyo mwenendo.
mm.
Bado ukipatikana upigwe venye mimi nilipigwa, bado pia ni sawa because ulifightia rights zako, itakuwa documented kwa moja kwenye ulifightia rights. Na kama bado unafaidika, we faidika, we kulia, enda uibe, iba. Mi siwezi ambia watu wasiibe, juu hiyo ndio kitu inawalisha.
Eh,
So maandamano kama inakulisha, enda maandamano, lakini kama ikulishi, kama mimi sasa mimi nilishi, siwezi enda because ile ni minus, hasara tupu.
eh.
Nitaenda pale mwanaume anagojea niibie, aninyanyase, anipige juu ya kitu tu kamoja, unaona.
Mm, mm,
Sasa hata kulikuwa na mwingine alitolewa nguo hivi nikiona, alipigwa nyongolo bwana. Ai, kwanza hii kitu ya vijana wanaingia wanasema ati oh, vijana tuko kaa wote, hakuna kitu kama hiyo.
mm,
Au tu ndo wanakugeuzia. So mi naweza sema yani wachia maandamano waandamanaji, na kuna maandamano ya waandamanaji, unaona, au sasa magun, mawezi, malooter, au sasa hao ndo wanafaa wakuwe kwa kambi.
mm,
Wewe kama innocent person usijaribu kupatikana kwa hiyo crossfire, because maandamano ya sahii imekuwa very deadly than za hizo previous years.
mm. So maandamano ya sahii inahitaji gangsters.
Za sahii na hiyo usiende, ai, usiende kama una PhD in kuvunja maduka.
Eh, PhD in gangsters affairs.
Kuvunja maduka we enda, we kama unasikia plot ya mtu ikaangi kawe, wewe sasa wewe ndo tunakutaka huko.
Eh.
Wewe sasa wewe ndo utatusponsoria City Mochari. Wewe enda.
Asante sana, labda waambie mafans wako kitu.
Mi yani naweza taka tu kuambia mafans wangu kwamba sahii nimepona, niko fiti. Na kwa wale wenye walisimama na mimi wakaniambia pole venye nilipigwa, nawashukuru. Pia mimi naweza taka kushukuru pande yangu. Na naweza waambia pia muendelee kufollow, mfollow THERMO.G, mnifollow, na msubscribe pia kwa YouTube channel yake. Ni hivyo tu na mtakuwa.
Asante sana, ukuwe na jioni njema bana.
Haya pia wewe bro.
Naona umepona leo, hata unaweza rukaruka bana.
Haya. Leo niko sawa. Haya, niko sawa.
Ah.